Mbunge wa jimbo la Kasulu mjini ambaye pia ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako ametoa zaidi ya miche 2000 ili kutengeneza Kasulu ya kijani. Akipokea miche hiyo, katibu tawala wilaya ya Kasulu ndugu Mguha Titus Mguha akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Simon Anange alisema,
Kwanza hatuna budi sana kumshukuru mwenzetu mbunge wetu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako kwa kuliona hili. Kwangu mimi hili naliona kama yeye ni mdau wa mazingira, lakini pia ni mdau wa lishe wa mazingira, kwa maana kwamba kuna hii miti ya kawaida Pinus ambayo kesho na kesho kutwa pia itatupatia kipato baada ya kuwa imetunzwa na ikakua na ikakomaa. Lakini pia ni mdau wa lishe kwa sababu ndani ya miche leo hii tunakabidhiwa pia na miche ya matunda. Kwa kweli ni mtu muhimu sana na ni mtu ambaye tunapaswa kujivunia kwa haya anayotutendea. Yeye kwake ametimiza jukumu lake hilo. Jukumu lilobaki ni kwetu sisi kuhakikisha miti hii inakuwa. Nadhani tuwapate wawakilishi watakaowakilisha kwamba sasa tunakabidhi miche hiyo, lakini kila mmoja ahakikishe anaondoka na miche 80 kwa mgawanyo huo. Kama umepewa tofauti, umeliwa ganji. Kwa hiyo inabidi utafute kwamba 80 kwa 80, 40 kwa 40, jumla 80. Asanteni sana.
Kweli tumepokea vizuri miche yetu. Mheshimiwa Waziri katoa miche kila kata miche 80, miche 40 ya matunda na miche 40 ya penusi. Kwa hiyo tumeita taasisi zetu zote za umma pamoja na vyuo vya walimu, magereza, vituo vya afya, hospitali yetu ya Mlimani Kasulu pia waje chukua hiyo miti waje kupanda kwa ajili ya matumizi ya taasisi zetu. Hata tunashukuru ofisi ya mbunge wa Kasulu mjini kwa kuona hili, tunataka Kasulu yetu ya kijani. Kasulu kwa ya kijani, matunda itatoa afya kwa watoto wetu na familia zetu, na miti pia mipenusi baadaye itakuwa ni itahitaji utunzaji mzuri ili waweze kupata baadaye wachana mbao wakaongeza kipato chao cha hali ya juu. Ni imani yangu kwamba tutaitunza, na nimeahidi watendaji wa kata na timu yangu yote tutaifuatilia hiyo miti. Na kama utaangalia pale tumechukua fomu ya kujaza miti, kama unapeleka shuleni anapewa nani, kama ni mwalimu aitunze, na tunafuatilia kama miti imetunzwa. Na tunaona kwamba hakuna mtu kwenda kwa miti kwenye kikapu, tukaitunza, tukawa tunafuatilia kama ofisi ya mbunge na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Kweli Kasulu ni ya kijani, lakini tunataka tuongeze kwa kijani zaidi. Ukifano ukipanda pale hilo juu utaangalia kwa chini hivi kama tu kwenye kijani fulani hivi. Nataka tuongeze Kasulu ya kijani ili kuleta mvua. Miti inaleta mvua katika jamii yetu. Kama utaona Kasulu masaa mvua yapo. Kwa hiyo kwa ajili ya kutunza miti yetu, kwa ajili ya kutunza mazingira yetu ya mji wa Kasulu, na miti inasababisha mvua kuja kwa wingi katika mji wa Kasulu. Na maana Kasulu hakuna njaa. Kila matunda kila mwaka mzima matunda yanapatikana kwa sababu mvua zipo za kila wakati katika mji wa Kasulu. Kuendeleza uoto, tunaomba kila mwananchi wetu wa mji wa Kasulu tutunze vioto vya asili. Na pia nawaonya wana Kasulu wanaopanda kwenye vyanzo vya maji. Tumeona watu wanapanda vyanzo vya maji miti ambayo inakausha maji. Maji ni uhai na bila maji hatuwezi kuishi katika mji wa Kasulu. Tunawasa watu wanaokaa hili juu kule ambao maji yanakuja mji wa Kasulu yanakuja machafu. Kwa hiyo vyanzo vya maji pale tuitunze, tusilime mita 60 kama tunavyoambiwa, ili maji yaweze kupatikana kila wakati katika mji wa Kasulu.
Kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kasulu mjini, Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako kwa moyo wake alionao, kwa sababu hii miti amepewa na mdau, angeweza kuweka kupanda kwake, lakini akaona ni fursa ambayo lazima ajumuishe taasisi na wananchi na kwa namna ambavyo kwa uchache huo ambayo anaweza kugawa. Kwa hiyo tumepokea jambo hili kwanza kwa moyo wa shukurani na kuendelea kumwombea kwamba jambo hili ili aweze kuenda nalo hata kwa vitu vingine. Kwa hiyo tunakwenda kuhamasisha kwenye taasisi ili tuweze kupanda kama maelekezo yanavyozungumza na kila kitu, na tunaahidi kumpa ushirikiano ili kuhakikisha hii miti inaweza kukua na kustawi. Kwanza tunaenda kuweka jimbo la Kasulu mjini kuwa ya kijani, ilikuwa ya kijani sasa inaendelea kuwa ya kijani zaidi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunakumbuka kwenye miche hii kuna miche ya matunda kama machenzo. Tunakwenda ikishakuwa imeanza kuzaa na kuanza kutoa matunda, tunaenda kuongeza vitamini na virutubisho katika mwili kulikuwa taasisi kama shule za msingi na zahanati na vitu vingine. Kwanza hiyo ni faida mojawapo, lakini vile vile faida nyingine tunakwenda kupata kivuli na kwenda kujanisha hali ya hewa na ardhi kwa ujumla.
Kwanza kabisa naishukuru sana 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 ofisi ya Mheshimiwa mbunge wetu mama yetu Profesa Joyce Lazaro NDALICHAKO kwa kutusaidia kutupatia hii miche ambayo inaweza ikatusaidia katika kutunza mazingira, lakini pia katika kutupatia matunda ya baadaye pale tutakapoweza kutoa matunda. Sisi kama taasisi kama Chuo cha Walimu Kabanga pale tuna mashamba ya kutosha, lakini tuna eneo la kutosha, tunaweza tukaitunza kwa kuimwagilia, tuna eneo la kutosha, lakini tuna rasilimali ambayo ni wanachuo wa chuo cha walimu pale chuo cha walimu Kabanga. Kwa hiyo unaweza kutumika pia katika kuhakikisha kwamba tunaweza kutunza ile miche kwa ufasaha kabisa na ikaituletea matunda mazuri.
Hii shughuli, hii miche imetolewa na mdau akampa mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge naye ameona sio vizuri, akaitumia binafsi, akaona awagawie taasisi zote za serikali ambazo ziko kwenye jimbo lake la Kasulu mjini. Kwa hiyo tumefanya hesabu, tutagawa miche 80 kwa kila kata ya Kasulu mjini na taasisi pia. Tunachotarajia sana ni kwamba kwanza hii miche kuna ya matunda na miche ya pinus ambayo kiuhalisia na yenyewe hata katika kutunza mazingira inasaidia, na hii mingine ni miche kwa ajili ya matunda. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwanza wananchi watanufaika kwa ujumla katika swala la mazingira, lakini hata katika swala la matunda.
Kwa hiyo taswira iliyopo ni kwamba mama yetu mwakilishi wetu kwanza anaonyesha kwamba bado anakumbuka fadhila za wananchi wa jimbo la Kasulu mjini, kwa sababu miti hii alipewa na mdau wa maendeleo kwa matumizi yake mwenyewe, lakini kulingana kwamba yeye ni mwakilishi wa wananchi akaona haitoshi, basi akaona ni vema igawe hata kwa uchache wake huo huo, angalau kila kata ipate miti kadhaa. Hiyo inaonyesha dhahiri ni kwamba mwakilishi wetu bado ana nia ya dhati na wananchi wake katika kuhakikisha kwamba Kasulu inaendelea kuwa ya kijani, Tanzania inaendelea kuwa ya kijani. Kwa miti hii ni kama motisha basi kwa wadau wengine waendelee kujitoa, vile vile ni motisha kwa wananchi wa Kasulu kuona umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa namna nyingine pia hii ni motisha kwa wananchi wa Kasulu kuona umuhimu wa upandaji wa miti. Tumeona ipo miti ya matunda na ipo ya mbao. Kwa ile ya mbao ni miti ya biashara, kwamba baada ya muda itavunwa, itauzwa, itaongeza kipato kwa mwananchi mmoja mmoja na itaongeza kipato kwa halmashauri nzima kwa ujumla. Na ile ya matunda vile vile kwamba matunda tunajua faida za matunda na vile vile matunda yanauzwa, hiyo nayo ni biashara. Kwa uwakilishi huo kwa sehemu kubwa una lengo la kutoa motisha, na kama ulivyoweza kuona kwamba wananchi wamelipokea zoezi hili kwa mikono miwili na wamemshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi wao kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kuhamasisha maendeleo ya jimbo lake la Kasulu mjini na wilaya ya Kasulu kwa ujumla.